E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa? Nina imani hapo mlipo mko fresh, mko sawa kabisa, lakini pia najua kabisa mambo yanakwenda kama kawaida. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vipo kwa sasa hivi ni kutokana na Instagram kuweza kuchafuka kutokana na swala la Diamondplatnumz, lakini pia na Mange Kimambi, lakini pia na Harmonize, lakini pia na Alikiba. So tunaweza kuona kuna vurugu kubwa sana na tunaona kabisa hali si shwari kwa upande wa wasanii hao wakubwa watatu ambao kama ambavyo nimekwisha kuwataja na sina haja ya kurudia tena kwa sababu kila kitu kipo clear sana. Lakini bifu ambalo tunaweza kusema kwamba ama hii porojo ama hii mdahalo ama hii debate imeweza kuletwa na Diamondplatnumz Simba, na hii yote ilitokana tu na vile ambavyo yeye aliweza kuingia katika Insta story yake, lakini pia na kuweza kusema tu kwamba jamani, mwache kugombanisha, mwache kutugombanisha wasanii wa Bongo, acha na wasanii wa Bongo tupendane jamani, halafu msiwagombanishe wala msitugombanishe. Maneno ya Diamondplatnumz hayo, bali endeleeni kutusapoti basi tukashindane na hao watu wa nje, lakini si kutugombanisha. Ni maneno machache sana ya busara ambayo Diamondplatnumz Simba alikuja yeye akayaongea. Lakini sasa maneno hayo ambayo yalikuwa ya kistoria, maneno hayo hapo ambayo yalikuwa yakionekana yana hekima juu yake, watu wameshindwa kujizuia nayo, lakini wakaja kuongea vitu vikubwa sana na vitu vingi sana, kitu ambacho unaweza kuona hata aliyekuwa mpenzi wa Diamondplatnumz Tanasha Donna Oketch, Mama Naseeb Junior, asingeweza kukubali kusema za ukweli kwa kitu kama kile pale kiweze kuhappen kwa bebi wake ambaye ni Diamondplatnumz, bali aliweza tu naye kuchukia ama asingeweza kupenda kwa kile kitu ambacho angeweza kufanyiwa bwana wake ambaye tunaweza kusema kwamba baba mtoto wake ambaye ni Diamondplatnumz. So Tanasha ni mmoja kati ya wadada ambao ni watulivu sana, asingeweza kunyanyua mkono wake na kuweza kwenda kutype katika Instagram yake, wala asingeweza kufanya chochote kile ambacho yeye kingeweza kumfanya aonekane yuko upande wa Dai wa Diamondplatnumz. Bali yeye lazima ujue kabisa ana Simba, ana Naseeb Junior, na kila mmoja anajua who is Naseeb Junior. By the way, you know that, you know that. Yeah, is that by the way, hakuna kopi ambayo unaweza kusema ya Diamondplatnumz. Wewe utakuwa mnafiki tu usipomtaja Naseeb Junior. So lazima ujue kwamba Naseeb Junior ni mmoja kati ya watu ambao wana moyo mmoja kabisa, wana damu ya Diamondplatnumz. So lazima angejisikia vibaya kuona baba yake anasema. So what do you expect when Naseeb Junior he's mad? Unaweza kuona kabisa na Tanasha Donna Oketch pia atakuwa mad. So unaweza kuconnect dots na hauhitaji sana kusema Pinky, you lie to us. Pink, you say something that's not true by the way, but unatakiwa tu ku appreciate kwa kile kitu ambacho nakuambia na logic ambayo wewe kabisa inakuingia katika masikio yako. Don't talk rubbish about PinkLion, don't talk rubbish about people, don't talk rubbish about person who doing wow. Yes, mtu kama Diamondplatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa wasiatakiwe kabisa, na ndio maana unaona hata Tanasha Donna Oketch wherever the case atakuwa na beef na Diamondplatnumz, lakini hutamsikia hata siku moja akaongea rubbish kwa Diamondplatnumz kutokana na kazi zake. Ataongea rubbish sometimes, lakini pia mara chache sana kutokana tu na vile ambavyo yeye angeweza tu kuchukizwa na vile ambavyo Diamondplatnumz angeweza kumlea. Lakini zogo lote liliweza kutokana na posti ya Mange Kimambi ambayo aliweza kuongea Kikubwa sana kutokana na Diamondplatnumz. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho mmoja kati ya watu ambao aliweza kupiniwa ni Karim Soud, aliweza kupiniwa na Mange Kimambi baada ya kusema kwamba kasahau juzi tu hapa dada, wewe ndio ulimpigia debe kuwa tusiwe na utimu wa kishamba kiasi cha kutokubali yeye kugombania tuzo za BET, kisa yupo sana kwenye siasa, na ukatolea hadi mifano ya wasanii wengine kuwa wapo kindakindaki CCM. Tukisema tuwatolee nje almost ni wote. Uzalendo kwanza unahitajika. Leo anakupiga vijembe au kaumia kisa unasapoti ndombolo yetu. Hayo ni maneno ya mashabiki, ni neno moja la shabiki ambalo lilikuwa linaenda moja kwa moja kwa Diamondplatnumz kutokana na kile kitu ambacho yeye aliweza kukifanya. So bwana, bifu hilo hapo liweza kwenda moja kwa moja mpaka kwa Diva the Boss. E bwana, na moja kati ya kitu ambacho Diva the Boss aliweza kusema kwamba mnapoteza muda mwingi sana kwenye kuchonganisha wasanii wetu, yes, na wa Tanzania ili tukashindane na wenzetu wa mataifa wengine na kuleta heshima katika taifa letu. Aibu Diamondplatnumz. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba Diva the Boss Lady baada ya kuposti hiyo ambayo iliweza kupostiwa na Diamondplatnumz na kusema kwamba jamani, I'm back on Instagram, took me an hour to fix this, a message sent, report delivered. Yani kama vile Diamondplatnumz ameshaongea kitu, lakini pia report delivered ishawafikia watu ambao kama vile imekuwa ikiwahusu. Lakini pia moja kati ya watu ambao aliweza kuja tena ni Diva the Boss, alikuja kwa kumwataki tena Mange Kimambi na kusema kwamba ila teja limekuwa snitch balaa. Hapa akaendelea kusema uzee tatizo sana. So hapa ni kama vile ameweza kumwataki moja kwa moja Mange Kimambi na kuonekana kama vile na kusema kwamba Mange maybe amekuwa ni teja au amekuwa namna gani vipi, na kitu hicho hapo hajaweza kujizuia. Lakini Diva the Boss aliendelea kusema kwamba Diamondplatnumz, kifupi Diamond alikuwa anaachia ngoma before na niliu na niliu kama kawaida, machawa wake wakamwambia ndio akawai makusudi. So relax, dawa imwingie Ikno day Dudman the boss slide in na kiki za Dangote. Jamani, acheni kusema mnampenda bosi wangu huku kutwa kumng'ata. Weendelea tu kuhate, hamna hata mnampasua kichwa. Kamata kamatia, kamata kamatia ndio nyimbo mpya ya Diamondplatnumz Simba. So bwana Diva the Boss aliendelea kusema kwamba ngoja kwanza nifunge kibwebwe kwanza, msitulie zenu hapa za public sympathy. Yes, hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Diva the Boss Lady, lakini akaja kuendelea kabisa na kusema kwamba asa nisikie yoyote anamgusa bosi wangu Diamondplatnumz ndo mtanijua vizuri, hao mnaowaona wa maana, so effing ungrateful. Katoa ngoma mmeona nashika namba 1, mavi yanawashika asa, nimeweka linki in bio, unganeni wote mje hapa, mi mmoja tu mtawashikisha adabu nyie. Tena leo saa 4 kamili katika Lavidavi ya Safi nitawakaa, naomba tu muwe live Wasafi Media, nitawachambua sababu 10 za kwa nini Diamondplatnumz is number 1. Nikimaliza kaogeni maji ya Coco Beach, link in bio, goma letu lipo trending woyo na bowo. Hayo ni maneno ya Diva the Boss. Anaonekana ni jinsi gani ambavyo watu wamekuwa wakimkera sana kutokana na vile ambavyo wamekuwa wakimwataki Diamondplatnumz bila mpango wote. Diva amekuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa katika upande wa Mange, Lakini kwa sasa hivi ni kama vile yeye yupo katika upande wa Diamondplatnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa upande wake na amekuwa akipendwa sana. So bwana, moja kati ya vitu ambavyo unaweza kufanya ni kudrop comment yako hapo chini, lakini pia kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu.